Hivi kuna mtu anasota hapa duniani kama mwanaume? Piga magoti, ombea wanaume. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Huwa nikisikiliza kibao cha Msondongoma wanasema wanaume tumeumbwa mateso, kuhangaika. Huwa najisemea kimoyo moyo. Ningekuwa Mungu, wanaume wote siku ya mwisho wangeingia mbinguni tu. Maana maisha yao hapa duniani ni jehanamu tosha. Kusomesha watoto na baadaye kutekelezwa uzeeni wao. Kubeba zege na kutakiwa kutuma na za kutolea wao. Kuhonga hadi mshahara mzima, ezifu hawana familia wao. Kutunza watoto wa wanaume wenzao na kujua too late wao. Kufanya ufisadi na ujambazi ili familia zao zile na wao kwenda kuzitapikia jela wao. Nenda jela zote, wanaume ni wengi kuliko wanawake. Kuvurugwa na wake zao na kwenda kutafuta uweni baa badala ya kanisani wao. Nenda baa, wanaume ni wengi kuliko wanawake. Bize kusambaza upendo kwa jina la Keep Change mrembo. Kulishwa kila aina ya uchafu kuanzia limbwata hadi maji ya kuoshea maiti wao. Hivi, kuna jehanamu zaidi ya hii? Unamaliza kuongea na demu wako, unachelewa kukata simu, unamsikia akisema, "Samahani baby, usijisikie vibaya, nilikuwa naongea na mjomba wangu." Halafu unajaribu kupiga tena simu, haipatikani. Simu ulionunua kwa hela zako. Hebu niambie, kuna jehanamu zaidi ya hiyo? Sasa kwa hali hii, kwa nini usiwahi kufa? Jamii imejaa wajane wengi kuliko wanaume. Tumewahi kufa na mengi. Mungu samehe wanaume wote ise. Siku ya mwisho waingie mbinguni tu. Unamsaidia binti kumsomesha hadi chuo kikuu, anapata kazi nzuri, anaolewa na msomi mwenzake. Unaamua kumuua na kwenda kufia jela kwa ajali iliyozuilika. Yes, inazuilika kwa kusomesha mwingine na kumuoa haraka. Ndo yale yale, unamsaidia mchumba aliyekuwa na shida. Anatoboa na kwenda kuolewa na wengine. Ukimpigia simu anakwambia, "Baby, nimeamua kuachana na wewe ili upate nafasi ya kuwasaidia wenye shida wengine. Mimi sasa hivi sina shida tena." Hapa nini kinafuata kama si kuua na kwenda kufia jela? Sasa kifungo cha maisha na jehanam kuna tofauti gani? Maana navyojua ukishaingia jehanam hakuna kurudi. Yaani mwanaume pamoja na ubabe wake akiingia kwa 18 za Eva anakuwa mpole kama Wamasai wakiwa mjini. Fulu kusuka nywele wanawake na kuuza maji pia. Na wakati huko kwao wanapigana hadi na simba, ndio wapate mke. Hapa sijui Mungu aliweka nini jamani? Unaweza kumpigia simu mchumba wako akiwa juu ya kifua cha msela, halafu akakuomba umrushie 10,000, kichwa kinamuuma. Ukishatuma anamwambia mtu wake, "Oya sikia, boya limetuma." Halafu msela anapewa na nauli kabisa. Piga goti muombee mumeo mama yangu. Piga goti umuombee mwanao mama yangu. Piga goti muombee bayo wako dada. Shughuli anayopitia si ya kitoto. Usimuone akisifu na kuabudu. Shetani kamlemea. Unalea mimba na maudhi yote. Kliniki kila siku, halafu mwisho wa siku unaambiwa mtoto si wako. Mwana, tuendelee kujituma tu. Thawabu yetu tutapata mbinguni. Kasheshe na hata hiyo mbingu wenyewe utaiona basi na huo uongo wako. Yaani wanaume kwa uongo hadi mzee Yusufu Makamba anajua. Makamba anasema kuna waziri wa Nyerere kila baada ya kazi alipita nyumba ndogo na kurudi home kachelewa. Full kulaumu ati kazi za Nyerere zimezidi. Siku moja katika haraka, waziri akarudi nyumbani akiwa amevaa na sidiria ya kike. Kufika nyumbani mama akamwambia, "Lo, mume wangu, huyu Nyerere sasa amezidi. Anakuvalisha hadi nguo za kike. Ombea mumeo, shetani kamkaba hafurukuti." Mwanaume ukiwa huna pesa unaitwa muhenga. Na wakati zamani muhenga alikuwa ni mzee mwenye akili. Siku hizi muhenga ni mwanaume asiyekuwa na pesa. Ukiona mwanaume anakimbilia kwenye ushoga usidhani amependa. Muziki wa kuwa mwanaume mbele ya wanawake umemshinda. Hata aliyeuza tiketi za kwenda mbinguni ni nani kama si mwanaume? Anafanya hivyo kwa nia njema kabisa, kujisitiri mbele ya wanawake. Hii kama sio jehanam ni nini sasa? Sugua goti mama yangu, kuombea wanao wa kiume.
Alafu mwanaume bwana, akiwa na pesa tena tabu tupu. Atakula hadi visivolika. Kwani nani anakula limbwata? Maji ya kuoshea maiti je? Limbwata ni uchafu wanaolishwa wanaume wenye pesa. Ni kimnofu cha nyama kinakatwa vizuri sana kikiwa kibichi, kinawekwa nyetini kwa muda wa siku 3 mfululizo, mpaka kionyeshe dalili ya kuozaoza, halafu kinapikwa na kuungwa na mboga nyingine vizuri kabisa. Halafu analishwa mwanaume ili atoe pesa bila manunguniko. Maana kuna wanaume kutoa hata buku ji, analalamika kinoma. Utadhani kazidishiwa chenchi na baamedi. Wanaume wengi wamewekwa viganjani kwa sababu ya limbwata. Yaani unakuta mwanaume mwenye mke mrembo katulia kwa kanungu yeye tuli kabisa kama maji mtungini. Unaweza kusema wanaume wengine wanajitakia wenyewe. Binafsi kwangu hiyo si hoja. Hoja hapa ni kwamba mwanaume anaishi jehanamu, haijalishi aliingiaje huko. Kikubwa mtuombee tutoke. Wanaume wengine wanalishwa hadi chakula kilichopikwa kwa maji ya kuoshea maiti ili wawe mbumbumbu. Hii mara nyingi hutokea kwa wanaume wasumbufu kwa wake zao au wale wenye nyumba ndogo za kutosha. Ndio maana wanakwambia nyumba ndogo ni so. Ukigusa umenasa. Kuchomoka ni mapenzi ya Mungu. Nimewahi kusoma gazeti moja likisema ati maji ya kuoshea maiti yana soko kweli. Chupa moja tu inauzwa mpaka 200,000. Matokeo yake wanaume wanaugua magonjwa yasiyojulikana. Familia inawakimbia. Maisha yanakuwa balaa. Wanakufa vifo vya ajabu kabisa. Mungu tuepushie na haya. Unaweza kusema wanajitakia, ni kweli kabisa, hakuna mtenda dhambi anayetenda kwa bahati mbaya. Huruma yako Mungu ni kubwa. Shusha mkono wako. Okoa wanaume wote duniani. Unamwita mchumba wako hotelini, anakuja na rafiki zake wanne. BAJETI yako ni ya mtu mmoja. Huoni kama atakuingiza majaribuni uishie kutenda maajabu kama Blaza K? Blaza K alimwambia mchumba wake wakutane Roy Hotel ili ampatie ile 100,000 aliyomuomba. Mrembo akaenda na rafiki zake wanne. Wakaagiza juisi na kuku. Brother akalipia 150,000. Wakati wa kuondoka akasema, "Baby, ile 100,000 niliyokuandalia nimeongezea kulipa bili ya rafiki zako. Tuonane next time." Mapenzi yakafia pale. Sasa Brother K cha mtoto. Kiboko ilikuwa Kizito wa Benini. Kizito alikutana na mrembo Sandra huko Facebook. Akawa anamlia hela kwa sababu akili za wanaume Mungu ndo anazijua. Wengi wamejaliwa mkono wa kuhonga hadi wasiyemjua. Penzi la mtandaoni likakolea baina ya watu wasiojuana. Sasa basi, siku moja wakapanga wakutane mjini Paris. Kizito akamdanganya mke wake ati ana safari kikazi Paris. Mke akamwambia, "Kizito usijihangaishe. Mimi ndo Sandra mwenyewe uliyepanga kwenda kuonana naye Paris na siku zote ulinitumiaga pesa hize. Piga magoti mama, muombe mumeo Kizito." Kizito ni wanaume wote wanaodhani kumdanganya mke ni dili. Pengine Mungu aliposema ishini na wanawake kwa akili, aliona hawa viumbe wana akili kutuzidi. Usipozitumia watakutoa jasho na mwisho wa siku watakuona kituko tu. Ndio maana kuna jamaa yeye alisema, "Whenever I meet a pretty lady, the first thing I look for are signs of intelligence. If she does not have that, then I know she is mine." Huyu mwanaume na wale wanaosema hawawezi kuoa mwanamke aliyesoma wanajua muziki wa wanawake wenye akili. Kama huna akili watakutoa jasho. Kuna jamaa aliamka usiku kwenda kupiga simu nje na kuongea na mke wake aliyemwacha ndani. Ilibidi aondoke jumla. Hadi leo tunavyoongea hajarudi. Sio sigara tu, hata mkeo kama sio mwelewa ni hatari kwa afya yako. Yaliandikwa kwenye bodaboda. Isho yenyewe ilikuwa hivi. Siku hiyo mke alimuomba mume wake hela ya mboga akasema hana hata jero. Mke akatafuta namba mpya ya simu na kumtumia mume wake meseji akijitambulisha kwa jina la mchepuko wa kale. Mume akatuma kilo siku hiyo hiyo, mke akatoa pesa, akahemea. Watoto wakala na kufurahi, wakiwa kitandani wamelala. Mke akampigia simu mume kwa ile namba ya kijambazi. Mume akaenda kupokea nje. Njoo ndani ulale mume wangu.
Mie mke wako ndo ulinitumia pesa mchana, tumekula chakula kizuri leo balaa. Mume hakurudi. Sasa unadhani hapo mume alikwenda wapi kama sio jehanamu? Nyumbani huwa likiamka sekeseke. Watoto wote wakishirikiana na mama yao wanamtandika baba yao tadhani wanauanyoka. Halafu NGOs zote zinapambana na wife beating. Huyu mwanaume anatandikwa na familia nzima. Ndo hulipa ada za hao wanaompiga. Wakati mwingine anafanya matendo ya hovyo ili apate pesa ya kutunza wanaomtwanga kijichanganya. Kwani yule mchungaji alitengeneza chupi za uponyaji si alifanya hivyo ili familia yake iende chooni? E Mungu Baba, wahurumie wanaume wote hapa duniani. Maisha wanayoishi ni jehanamu tosha. Baba mmoja aliuza figo ili kulipa ada ya binti yake. Binti akajiua kwa sababu ya boyfriend. Ati hivi ni sahihi kuishi na mwanamke mwenye mtoto? Aliuliza mdada aliyepanga kumtoroka mume wake. Hakikisha baba wa mtoto kafa na kaburi umeliona. Alijibu shosti mwenye mdomo mrefu tadhani bata. Wanaume wengi wanaishi kwa neema, maana mipango ya kuwaua inaanzia ndani hadi kazini. Ukimtwanga mwanamke utashambuliwa na dunia nzima. Utasikia, you are raising your hands to beat your wife. A hand you never raised in class to answer questions. Ati kama huna pesa punguza kitambi. We are tired of respecting the wrong people. Ukikonda shida. Ukinenepa shida. Askari moja amekula vizuri. Tumbo huko. Wakubwa wake walipofika kumkagua, wakamuuliza, hivi wewe unalinda watu au unakula watu? Yaani wanaume tunapitia magumu, basi tu. Hata ukienda kuchumbia cha kwanza kuulizwa ni kazi yako. Sema sasa unafanya kazi isiyokuwa na malupulupu uone midomo ya wauliza swali. Ndio maana wanaume wengi ni waongo, fulu kupiga picha kwenye magari ya watu ili wakatongozee, na wakati aki na ukwa walisema, acha tabia kupiga picha kwenye gari ya watu. Utafanya wachawi wa kijijini kwenu wakuue wakidhani tayari ushatoboa maisha, kumbe maskini unalala store kama ya haya wa Mbagala. Kitu unachoweza kukiweka wazi Afrika hii na ukawa salama ni shida zako tu. Ukiwa nazo, humpi hata kazi mchumba wako kukutambulisha. Utasikia, usimuone hivi, ana hela huyu, hela bwana. Yani zinatupa shida wanaume. Umemuaga mkeo, unakwenda Tanga kikazi. Kumbe umebaki mujini kutafuna vya wenye meno laini. Mara unamwona mkeo na lijamaa nao wakielekea kula. Utaishia kuupa moyo wakati mgumu sana, maana sio kutanga. Sasa utamfuata vipi kumfumania? Ukiwa na mtu mzima analia ujue kuna jambo, waliimba Msondo Ngoma. Tafuta hicho kibao usikilize chote halafu unipe tano. Unalala ziwani, ukivua samaki na kwenda kuhonga kwa burudani ya dakika 5 na majuto ya muda mrefu kwa sababu tumeumbwa hivyo. Unasukuma toroli kwenye mitaa ya Makoroboi Mwanza. Halafu ukipigiwa simu unasema baby ni cheki baadaye na drive. Halafu akikuomba na za kutolea unalalamika. Kwa nini usiseme ukweli tu kazi yako? Tatizo napo ukisema kazi yako unaweza usipate mke. Haya mateso ni makubwa sana. Unaunyima mwili chakula, macho yanatoka nje kama kinyonga. Halafu unaambiwa baby siku hizi hunipendi. Sasa kwa majibu haya si bora ufe tu. Lakini ukifa utakwenda wapi? Janeti Otieno, mwimbaji wa injili kutoka Kenya, nasema, muda mwingine mimi hujiuliza mnatoa wapi hizi nguvu nyie wanaume? Kwa miezi na miezi unakaa bila hata kujinunulia mwenyewe nguo yoyote kwa sababu ulete chakula mezani. Unashinda njaa ili familia yako ipate chakula iweze kuishi. Unaamka unavaa na kuondoka nyumbani bila hata kujua unaenda wapi, lakini unarudi nyumbani na pesa baada ya mihangaiko mchana na usiku. Janeti, nimekupenda bure. Mwanaume mmoja alikuwa mwizi wa kuku. Kila siku jioni alikamata kuku na kumninga na kisha kumweka kwenye koti lake ili kumridhisha mke wake aliyependa kuku kama mwewe. Mungu aingilie kati ese. Corona ni janga la dunia. Kuendelea kujadili corona ni jambo zuri, lakini kuendelea kuchapa kazi zaidi ya kujadili corona ni jambo zuri zaidi.
Asanteni kwa kunisikiliza. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.